Mahususi lililonileta hapa lilikuwa hili la vitambulisho vya wajasiriamali, na nimefurahi sana afisa biashara ametoa elimu ya kutosha kuhusiana na hivi vitambulisho vya wajasiriamali. Vitambulisho hivi mfumo wake wa upatikanaji wake umebadilika, tofauti na zamani tulikuwa tunapewa wakuu wa wilaya tunavigawa. Sasa hivi mfumo hauko hivyo, ni lazima ujisajili, na nia ya kujisajili ni njema, kwa sababu ile ya kupeana mkononi, kuna wengine vilikuwa vinaibiwa, kikishaibiwa hujui changu ni kipi cha mwingine ni kipi. Lakini mfumo huu wa sasa hivi ukipewa kama we ni Jamila, hicho kitambulisho kitakuwa ni cha kwako tu na picha yako, hata mtu akiokote hawezi kukifanyia biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ndio lilikuwa jambo kubwa lililonifanya nije nitoe vitambulisho kwa ajili ya wale ambao washapata, lakini kuongeza hamasa kwa wale ambao hawajapata vitambulisho. Nia ya hivi vitambulisho vya wajasiriamali, ndugu zangu, ni kuwafanya wale wajasiriamali wadogo kabisa waweze kufanya biashara zao bila kubuguziwa. Hela nyingi sana, lakini kitambulisho 20,000 tu mwaka mzima. Kama ni mama unafanya biashara zako, na hapa nimekuja sehemu yenyewe ni sokoni hapa, sehemu yenye biashara. Kwa hiyo ili uweze kufanya biashara yako hapa bila usumbufu, uwe na kitambulisho chako cha mjasiriamali. Na nimefurahi, nimewaona mpaka washona nguo na nini. Jamani, na nyewe vinawahusu vitambulisho hivi, ili uache kusumbuliwa sumbuliwa na mengine.